Bana, leo tumeweza kukutana na nguli wa tasnia hii ya Bongo Movie, Dr. Cheni yuko hapa na tutazungumza naye mengi sana kwa sababu sasa hivi unaambiwa kwamba ukikutana naye mjini anavimba kibabe. Mzee, kwanza hongera kwa kuvimba kibabe.
Bwana, asante sana, asante.
Naona unazidi kutarada na unavimba haswa kweli kweli.
Navimba kwa sababu kuna hali inakuruhusu kuvimba.
Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio ni kumwabudu tu Mungu basi, ndio siri kubwa ya mafanikio.
Kwa hiyo
Mweka Mungu mbele basi.
sawa sawa. Kwa hiyo tukisema kwamba sasa hivi Dr.
Yes.
Cheni amejipata tunakuwa tujakosea.
Kujipata inakuwa ni nini maana yake?
Yaani kujipata ni uko sehemu fulani, ile kuna maisha ambayo ulikuwa unatamani kuyaishi kwamba tunayaishi hivi sasa.
Yatafika bado kidogo, bado tunapambana, bado tunapambana.
Bado kidogo. Ila kwa kuna asilimia kadhaa tayari umeafikia.
Bado, yani napambana bado napambana mzee.
Bado. Kweli toka tulikotoka mpaka hivi sasa.
Yes. Kuna ka changes kidogo lakini sio kakubwa sana, lakini tunahitaji kufanya changes kubwa.
Sawa sawa.
Yes.
Naona
Kwenye asilimia ngapi tunaweza, kwenye asilimia 100 tunaweza tukasema ngapi?
Tayari ambazo ziko tayari 30 tayari, bado 70. Kwa hiyo bado parefu kidogo. Yes.
Kumbe bado tuko mbali kidogo.
Tuko mbali lakini ni rahisi kuyafikia hiyo 70 kuliko tulipotoka 30 kwa sababu sasa hivi maisha yamekuwa, yani dunia yote iko mikononi, umeona.
Okay.
Kwa hiyo kuyafikia hiyo 70 kupata yale 30 mpaka leo ni muda mrefu, ime take time, lakini haya 70 kutoka 30 kwenda mpaka 100 ni easy kwa sababu maisha yashakuwa mepesi. Yes, kwa sababu kuna vitu vingi tunafanya. Kwa mfano, nimejitengeneza huko kwenye mambo ya uigizaji, kwenye UMC, kwenye magari. Kwa hiyo hivi vyote ukivichanganya vinasimama. Kwa mfano kama sasa hivi nina project inakuja, inaitwa Mtaa wa Kazamoyo. Nitawaita tena siku ya uzinduzi. Nina project inaitwa Mtaa wa Kazamoyo na itaruka pale Azam TV. Kwa hiyo nitawaita tena kwenye uzinduzi. Ni jambo kubwa sana linakuja. Ni jambo kubwa kwa sababu kuna kipindi nilipotea kwenye game na watu wakataka nijue nitarudi vipi, lakini sasa nimerudi, alafu sikurudi kitoto sasa.
Urudi yani kikazikazi.
Yaani nimerudi kikazi kweli kweli yani. Yaani kibabe, yani nazidi kuvimba kibabe. Kwa hiyo navimba kibabe hizo Auto Moses, lakini navimba kibabe kutoka pale Azam. Oh, yes, Azam TV.
Turudi kwenye kazi. Umesema hivi sasa unarudi kivingine.
Yes.
Unarudi kama producer ama unarudi na kuendelea na harakati za films?
Swali zuri sana. Swali zuri. Narudi kama producer na narudi kama director na narudi kama mwigizaji. Sio, unanielewa?
Umejipanga ina maana.
Nimejipanga vizuri na nimekaa muda mrefu, nimeona, nilikuwa najaribu kuangalia series ambazo zinaendelea. Nikaona kuna baadhi ya sehemu kama kuna mapungufu ambayo mimi naamini nakuja kuyafukia, na naamini kabisa. Yaani moja katika series ambazo zitakamata katika mji huu, moja ya series ambazo zitakamata katika Tanzania hii na nje ya Tanzania hii ni series ambayo inakuja inaitwa Mtaa Kazamoyo. Naamini hivyo. Yaani sina wasiwasi.
Nini ambacho kinakufanya unajiamini kiasi hiki?
Ni production nzuri kwa sababu pia production nimefanya ya kwangu mwenyewe. Yaani sikutaka tena kuhangaika production, vifaa vyote production nimefanya mwenyewe. Kwa hiyo najua quality ambayo inakwenda kutoka. Kina madirector ambao tunasaidiana kwenye kazi, kuna director Njenje, lakini kuna DOP Kisoki. Kwa hiyo nina watu ambao kikweli nikiangalia paka mimi mwenyewe naogopa.
Unaona, kazi wanayo.
Yani kinachokizungumza leo siku ya uzinduzi ndio mtakuja kusema ulichosema ni sahihi. Nitawaita kwa sababu yale majina ninayo hapa ofisini, yani wala sihangaiki kutafuta majina mengine, hayo hayo tu. Na bahati nzuri coordinator wenu yupo, basi nitamtumia yule bwana, hakikisha watu hii timu iliyokuwepo hapa itakuwepo kwenye uzinduzi. Yani vyovyote itakavyokuwa, kwa gharama yoyote. Ifanyike Dar es Salaam uzinduzi, ufanyike nje ya Dar es Salaam, ifanyike popote, tutagharamia usafiri. Yes.
Kwa hiki ambacho umezungumza unatuaminishia kwamba au unawaambia maproducer wenzako kwamba wakae kwa kujipanga.
Yani wakae kwa kujipanga kweli kweli, kwa sababu ninatisha yani. Sijawahi kujisifia. Mimi maisha yote sijawahi kujisifia, lakini unajua unafanya kitu afu unasema da, maana uko mjini kutakuwaje? Sijui unaelewa. Yaani unafanya kitu mpaka unaogopa mwenyewe, unasema sasa itakuwaje? Ila mniombee. Najua nitarogwa sana.
Watakoroga
Narudia tena, mniombee ndugu zangu waandishi wa habari, naomba mniombee sana.
Sana sana.
Nitarogwa na maproducer wenzangu. Nawaambia kweli kabisa.
Kwa hiki kinachokuja.
Hichi kinachokuja, nasema tena, naomba sana. Mtanichagulia, sio nenda sali katika kanisa gani au msikiti gani. Naomba nyinyi ndio mtanichagulia, lakini naomba mniombee. Na
Lakini wewe mwenyewe umeshajiweka vizuri.
vizuri kwa maana kwamba namwamini Mungu, lakini bado narudia tena, naomba mniombee. Nafikiri hata Mheshimiwa marehemu Magufuli, rais wetu, Mungu amrehemu, alikuwa anasema kabisa anapambana na mafisadi, anapambana nini, lakini anaomba mumuombee. Sasa na mimi narudia tena, kwa kazi ambayo nakuja nayo ya Mtaa wa Kazamoyo, waandishi wa habari na ndugu zangu wa Tanzania, naomba mniombee. Na wasiwasi sana na maproducer wenzangu Wataniroga.
Kumbe kuna kurogana.
Sina uhakika, lakini na wasiwasi. Nasema wasiwasi ni akili na wasiwasi. Kama kwenye game tunasikia hivyo vitu vipo. Narudia tena, naomba mniombee.
Waswahili wanasema amsifiaye mvua tayari imemnyeshea. Kwa hiki ambacho unazungumza kwamba tayari watu labda walishawahi kukulishia vimbola hapo way back kidogo, na ndio maana unasema hivi sasa kwa hiki kinachokuja huenda.
Okay, hiyo ipo. Yeah. Yes, kwenye UMC nilishawahi kushika mic afu sauti ikakauka.
Okay.
Yes, imeshawahi kunikuta. Lakini pia kwenye UMC nimeshawahi kushika mic alafu ikakata. Akishika mtu mwingine akisema halo halo inasikika.
Inasikika.
Lakini ikishika mimi mic inakata. Kwa hiyo ndio maana nasema kwenye hili mniombee, kwa sababu hizi vitu vita nimeshaiona hata kwenye kazi zangu za UMC. Umeelewa? Lakini pia kwenye UMC nahisi kuna mtu yani namuhisi kama watu wawili hivi ma MC wenzangu kama ndio wananitengeneza hivyo vitu, lakini siku moja nitakuja kuelezea. Nahisi. Ya, kwa sababu haiwezekani unashika mic halo halo haiongei, lakini akija mtu mwingine yoyote akishika mic akisema halo inaongea.
Kwa hiyo kumbe ma MC mna hizi mambo za kurogana sana.
Sasa ndio maana nasema kwenye upande wa UMC ameshanikuta hayo. Umeelewa? Mimi nishafika hatua naendesha gari. Sijui unanielewa, naelekea ukumbini. Nishafika ukumbini, nimeshuka kwenye ukumbi. Nashuka pale, nafika ndani nakuta DJ mwingine, nakuta vifaa vya muziki vingine. Sijui umenielewa? Yaani eti nimesahau ukumbi.
Yaani ulipotea.
Nimepotea ukumbi. Umeelewa? Napiga simu, naambia na kwenye nani nimeandika na tunawasiliana na jamaa. Bwana tuko huku na tunakusubiri. Na washa tunageuza tena gari, ikibidi sasa nigeuze gari nianze kutafuta njia ya vichochoro nifike pale ukumbini. Yaani unajikuta tu kuna vitu vinajikutokea, na unahisi kabisa kwamba kwenye hii game kuna fulani na fulani nahisi wananifuatilia, nahisi wananipiga kitu. Na naendelea kufanya uchunguzi na nitajua tu, na nikijua na nitawaita tena waandishi wa habari, nitawaambia jamani, kwenye UMC kuna watu wananitengeneza. Kwa sababu unaona na wanaona jinsi ninavyokimbiza. Umeelewa? Sasa naingia kwenye hii game ya series, na bahati nzuri tumepata nafasi pale Azam na tunategemea kuruka wakati wote kuanzia sasa. Lakini kwa kitu ambacho nakuja nacho, jamani, narudia tena, Watanzania mmesema nirudi, maana haya ni maombi ya watu. Wasema bwana rudi kwenye game, rudi kwenye game. Nimerudi na nimerudi na imani kabisa sitawaangusha. Narudia tena sitawaangusha. Lakini ila niombee. Nimemaliza hilo.
Kuna hili mimi nataka nikuulize leo, nimeweza kukutana na wewe.
Lipi tena?
Umekuwa ukimtreat Lulu kama mwanao, tuliona ulimpambania sana kipindi yuko kwenye matatizo. Juzi kati hapa kuna sintofahamu ilitokea kati yake na shabiki, walirushiana maneno. Kwa kile alichokifanya Lulu, unahisi alikuwa sahihi?
Mimi naomba akae kimya tu, aendelee tu na mishe zake. Yes, naomba tu akae kimya, aendelee na mishe zake, maisha yaendelee. Yes.
Basi tunashukuru kwa muda wako.
Jamani, nawashukuru sana. Ila mniombee.
Tukuombee sana.
Naomba mniombee.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Maana hata sasa hivi pia nikiwa production juzi tu wakati tunamaliza tunafanya editing, huwezi amini project ikawa ionekane kwenye kompyuta.
Mzee wangu inabidi ukaoge baharini.
Umeelewa eh? Kwa hiyo mpaka tumeenda ku cover zile, yani wanaita, tumeenda kwenye autosave ya kompyuta kwenda kutafuta material, ndio tumekuja kuona tukaendelea. Kwa hiyo narudia tena, mniombee sana.
Una lipi la kuzungumza kuhusiana na ile picha?
Mimi nahisi yule alomweka sio mimi, ni mtu kutoka Ethiopia.
Kwa mara ya kwanza unatumiwa, kitu gani ambacho kilisaundi kwenye kichwa chako?
Nilishtuka, nisema huyu ni mimi kweli? Ina maana kweli mbona kipindi hicho ndio watu walikuwa wananiambia mimi ndio nilikuwa handsome kipindi hicho.
Imekuwaje hii?
Miaka hiyo wakati ndo tunaanza hicho kichwa hicho hicho nilikuwa nasifiwa sana, huyu ndio handsome wa mjini. Sasa kumbe nilikuwa sijakamilika.
Unahisi kipindi kile nini kilikuwa kinakwamisha?
Au ndugu zangu wanasema binadamu hujakamilika mpaka ukue. Bwana mimi pia nimetumiwa, tena nimetumiwa sana katika watu ambao wamepokea hiyo picha. Mimi naweza nikasema nimepokea mimi kuliko hata mitandao ya kijamii. Yaani kila mtu anayenifahamu nimepata hiyo picha kwamba tafuta hela, kumbe hata kichwa kinaweza kukaa sawa. Alafu pia kuna watu wanaendaga Uturuki kwenda kutengeneza shepu, kutengeneza sura.
Tengeneza shape.
Kumbe kuna namna nzuri tu ya kutengeneza shepu ambayo wala